Mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo tutaangazia faida za nanasi katika mwili wa mwanadamu. Moja kati ya matunda ambayo yanapendwa zaidi ni tunda la nanasi kutokana na ladha nzuri na tamu ambayo inatokana na sukari iliyoko ndani ya tunda hili, ambapo inafanya tunda hili kuwa moja kati ya matunda ambayo yanatumika sana kwa kutengeneza juisi. Hata hivyo, baada ya kusoma taarifa hii ya utafiti, utapata sababu zaidi za kupenda kula mananasi. Zipo faida nyingi sana kwenye mwili wa mwanadamu, faida ambazo ni za kiafya zaidi. Mananasi yana virutubisho hivi muhimu kwa mwili wa mwanadamu. Mananasi ni chanzo muhimu sana cha vitamini pamoja na madini ambayo yanasaidia kuimarisha afya ya mwanadamu, ambazo ni kama vile thiamine, riboflavin, vitamini B6, folate, asidi ya pantothenic pamoja na madini ya magnesium, manganese na potassium. Katika hesabu za kitabibu, kipande kimoja cha nanasi kinatosha kuongeza asilimia 131 ya vitamini C ambayo mwili wako unahitaji kwa siku moja. Mananasi husaidia kutibu vidonda na uvimbe. Moja kati ya virutubisho vilivyoko ndani ya nanasi kinaitwa bromelain. Husaidia sana kuondoa maumivu kwenye viungo, kupunguza hali ya uvimbe kwenye tezi na hata kupunguza uvimbe wa kawaida ambao umetokea ndani ya mwili, na pia humsaidia sana mtu akiwa amefanyiwa upasuaji. Mananasi husaidia mfumo wa usagaji, yaani mmeng'enyo wa chakula. Mananasi yana virutubisho vya kamba-kamba, yaani fibre, ambavyo husaidia sana kwenye kusagwa kwa chakula mwilini. Kirutubisho cha bromelain pia husaidia kwenye kusaga chakula tumboni kwa kusaidia kuvunja vile vipande vya protini. Manufaa ya nanasi kwenye ngozi. Vitamini C ipatikanayo kwenye mananasi husaidia sana kuipa ngozi mng'ao ambao unahitajika. Mifupa midogo ya damu pia hufaidika sana kutokana na mananasi pamoja na viungo vingine vya mwili na mifupa pia. Manufaa ya nanasi kwenye mifupa. Mananasi yana madini aina ya manganese ambayo husaidia kuzalisha nishati mwilini huku ikisaidia kutoa ulinzi kwa seli za mwili wa mwanadamu. Madini haya yanasaidia sana ufanyaji kazi wa madini mengine na virutubisho kama thiamine na biotin, ambayo kazi yake kubwa ni kusaidia kufanya mifupa kuwa migumu na yenye afya zaidi, na pia husaidia kuyayusha vyakula kwenye mafuta. Mananasi husaidia macho. Tunda aina ya nanasi lina vitamini A pamoja na kirutubisho aina ya beta carotene ambavyo kwa pamoja husaidia mfumo wa kinga ya mwili na afya ya macho. Mananasi hutoa nguvu na nishati ya kushusha shinikizo la damu. Mananasi ya kiwango kikubwa cha vitamini B1 na B6 ambavyo ni vyanzo muhimu sana vya nishati pamoja na kuvunjavunja sukari kwenye mfumo wa usagaji wa chakula. Madini ya shaba pia yanapatikana kwenye mananasi. Yanasaidia sana kutoa afya kwa seli nyekundu zinazosaidia kutengeneza damu na madini ya potassium ambayo yanasaidia kuweka mapigo ya moyo sawa na kushusha shinikizo la damu. Usisahau kusubscribe ili kupata makala nyingine kama hizi.